Nimeweka story kuhusu bondia Hassan Mwakinyo kuzungumzia kifo cha bondia Hassan Mgaya. Sasa kwenye Insta story yake Mwakinyo ameweka video kabisa akielezea kuhusu tukio hili na maoni yake kwa serikali, lakini pia na kwa mabondia wengine na wadau mbalimbali. Sasa sikiliza hiki ambacho Mwakinyo amekizungumza, alafu tuambie tu una mtazamo gani.
Donald Esco Donald Mwamba.
Na wakati mwema watu wangu, na kumekucha salama. Niko hapa kuongelea story ya bondia Hassan ambayo ina trend kwenye mitandao hivi sasa. Bondia wa ngumi za kulipwa ambaye amepoteza maisha siku mbili hizi zilizopita, na amepoteza maisha kulinganiwa na kukabiliwa na pambano gumu sana, lakini jambo lililoshtusha sio mauti yake, ni amaunti iliyotajwa kukabidhiwa mbele ya familia ambayo ilikuwa imekubaliana na promoter kiasi cha malipo ya shilingi 60,000 ya Kitanzania, ambayo imeleta taharuki kubwa sana na gumzo na kuona kama promoter kuwa fair au vipi na vitu kama hivyo. Jambo la msingi sana ni kwamba watu wanapaswa kuelewa boxing Tanzania bado sana iko chini, na kwa upande wa promoter alichokifanya alikuwa iko sawa, kwa sababu mapromota wengi wadogo wanaangalia mabondia wadogo huwa hawana uwezo mkubwa, na mapromota wenye uwezo mkubwa huwa hawaangalii mabondia wadogo kwa sababu hawana masoko kwao. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kwa bondia mdogo kulipwa hela nyingi. Lakini kama serikali itawekeza nguvu katika mapambano madogo kuhakikisha wanapata ufadhili, pengine asingelipwa hela hiyo. Nachotaka kusema ni kwamba tunapokuwa sisi wakubwa, Mungu ametuafikisha nafasi za juu kuliko maboksa wengine, tukapigania maslahi makubwa, hailinganii kuonyesha uoga wakati wa kupigana au kutaja hela nyingi ambazo hujawahi kuzipata, lakini ni kwa sababu kikitokea chochote angalau kipo cha kufanywa na familia yako kama itakuwa we haupo tena duniani. So sad story kuwa mtu amefariki na ameacha shilingi 60,000, hela ambayo haitoshelezi chochote kumaliza msiba, jambo la kuhuzunisha sana. Lakini pia iwe ni fundisho kwa mabondia wengine ambao wanapigana mapambano ya mkali nani mpaka leo, kwa sababu you eat alone, you die alone. Kwa hiyo utakavyokuwa unajitoa kufanya vitu ili washabiki wafurahi, ndivyo siku washabiki wataelezea story yako ya maisha ikiwa we haupo, kama utakuwa unafanya vitu kwa hisia. Na pia tumeona mabondia kadhaa wa hisia. Na pia tumeona mabondia kadhaa wakubwa leo wanapigana mpaka kwa magari used, ambayo hiyo kimsingi haitetei maslahi ya watu wengi waliokuwa nyuma yao. Kwa mimi kuonyesha msimamo kwa kipato ambacho nahisi nastahiki kwa ranking niliyokuwa nayo na thamani yangu kwenye boxing sasa haimaanishi uoga. Lakini pia hata kupewa bilioni mbili, bilioni mbili haina maana zaidi ya uhai. Lakini linapokuja swala la kazi, inabidi watu waheshimu matakwa ya watu na wajue kuwa kuna sababu nyingi zinazoweza kutokeza katika mapambano na kuhatarisha maisha mbali na kifo. Kwa hiyo niko hapa kuchukua nafasi hii kama boxer mwenye heshima Tanzania kwa namna fulani kuipa pole familia ya marehemu Bondia Hassan, na Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake, ndugu yetu, kijana wetu. Nafikiri yote kwa yote ilikuwa ni katika kupigania ugali wake na kuweza kusaidia familia yake. Asante sana na nawatakia asubuhi njema.